Wewe nenda kumwambia mdogo wako ukimwi wa kwake, kwani alivyokuwa anafanya kwa ananishirikisha.
Akipata ukimwi na goro utamlipa.
Wewe mpuuzi ni nenda huko.
Utamlipa. We nyama nini wewe?
Nenda huko mbaya.
Wewe nzuri.
Wewe toka, toka, toka.
Wewe nzuri. Taki nini?
Toka huko.
Nini?
Toka.
Dokta kuchamba.
Umemchamba nani?
Habari yako ndio hiyo.
Chapishie unacho.
Vipi?
Safi kushikamoo.
Aba. Vipi habari kutoka?
Si nimepitia kwa dada naye pale na sema na mchamba, yani kanivuruga akili hadi mwili hapa.
Sasa nikwambie kitu. Yaani usichokijua wewe na asichokijua yeye ndio hiki nakwambia sasa hizi. Mumeo amekuja.
Mume wangu amefuata nini hapa?
Amekuja hapa nakwambia, naomba mimi msamaha. Tena sio mume wako peke yake. Usije ukajua hapo kaja mumeo peke yake. Amekuja na mama mkwe yako. Na akasema kuwa mimi mwenzako namwomba yule mkamwanangu ule huwa ananipikia na kulaga kaugali kake. Kulaga ugali kake, lakini mengi zaidi msikilize mkwe yako. Sasa ndio nikaanza kumsikiliza mkwe bwana. Mkwe, oh mama, kweli mimi nyumbani sili, silali, sishindi. Umeona? Na kikubwa zaidi watu wengi wanajua mimi Kavi alinipiga.
Yaani hapa usiposafisha wewe madumu. Yaani tu asafishe hapa utamu hapa hadi utamu. Viroba vyangu hivi vikufanya vizuri.
Mjomba. Sasa mjomba, mimi nikuulize jambo. Toka muda ule ukasema unaondoka, utawahi kurudi ili kuna jambo nataka kuniambia. Lakini toka uondoke mpaka saa hizi ndo narudi saa hizi. Jambo gani sasa mjomba ukataka kuniambia?
Mjomba, nikupashe nikupashuke upashuke. Nimetoka hapa ngumo si mguu pili, nimeenda kulianzisha kwa Aisha Kigoma. Aisha Kigoma akome kumpoteza mdogo wetu, mdogo wangu Salima.
Mjomba, sasa ukaanzisha mbwimbu wewe kwa hali yako, wangekuacha urudi mzuri hivyo. Kabisa.
Nimemchamba.
Basi safi sana mjomba.
Yaani kachambika, yaani kama
Mjomba safi sana.
katakata mjomba.
Mimi nimependa mjomba ulichokifanya.
Hapo ndo nilipocheka.
Ila bwana mama wewe, unamuigizia kuongea.
Sasa mimi nikawa na jina ninajibana hivi. Maana ukicheka kwa nguvu atakuona kama unadharau.
Jamani, kwa hiyo mama, mtaka kuniambia yani wamekuja kabisa kuomba msamaha na kutaka mimi nirudi nyumbani.
Tena msamaha mkubwa. Yaani kama unafikiri yule mwanaume ndio kakupiga wewe, sio wewe umempiga yeye, a. Yaani kama yule mwanaume ndio kakupiga wewe, wewe umerudi nyumbani, sasa amekuja kuomba msamaha kwa yale makosa aliyokufanyia, sio wewe ndio uliopiga yeye.
Ila mama, mimi kwa mume wangu nitarudi. Nitaenda. Ila naenda kudai talaka yangu kwa sababu nilivyotoka sijadai talaka yangu. Nitarudi kwa mume wangu kudai talaka yangu tu basi.
Haya, kama unaenda kudaiana talaka, kama unataka urudi kwanza mara moja ukamtazame, labda pengine hivyo vitu mnavyogombaniaga labda atakuwa amejirekebisha. Haya. Vyovyote vile.
Basi sawa mama, unaongea sana vipi lakini umepika, mimi njaa inaniuma kweli.
Chakula kipo ndani.
Upo ndani. Ndio maana nakupendeaga hapo tu mama yangu. Haya, sasa nikale.
Mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi eh.
Hivyo hivyo, na siku nyingine usimwache.
Huyo nishachamba huko mwenzio. Huyo. Huyo hapo, sio anaenda yangu.
Acha meni.
Toka hapa nyama, unaona?
Huyu mtoto atakuja kufa vibaya huyu. Tena atakufa na magonjwa. Tena ulifanya vizuri kumkutana kumsema huyu rafiki yake.
Na nakwambiaje mjomba, hii kazi nakuachia wewe. Na hii kazi uendelee mjomba, dada yako anyoke. Mshenzi sana huyu.
Mimi nitanyosha.
Nyosha kabisa mjomba.
Na akikosa wanaume mimi chumba chake nakijua ananyatia. Chizi wewe, jomba wewe tena.
Mjomba wewe katana na dada yako bwana.
Nikazani bibi akipata gonjwa atajua mwenyewe.
Tajua wenyewe.
Kila mtu na maisha yake mjini hapa.
Halima.
Kiki huyu wewe pia anataka wapi sisi katununia. Tunanunia sio katika afya yako mwenyewe chizi wewe.
Mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi eh.
Hivi una shida gani mwanamke? Eh? Hivi una mawazo kabisa wewe? Umutu vuguru vagala vuguru vagala unapita. Ili iweje? Aise. Yaani sijawahi fikiria wala sijawahi kutegemea kama ningepata mwanamke ambaye ni bogus na hana akili kama wewe.
Unanichekesha. Kwa hiyo mimi hapa nyumbani nilikuwa mfanyakazi wako, si ndio? Iko chakula unachozungumzia unashindwa kukaa jikoni pale na kupika. Hauna mikono wewe? Hayo makalio unatumia kukalia hapo chini unashindwa kukaa pale jikoni na kupika. Wewe mwanaume aina gani wewe? He? Kwa kila kitu nataka nikufanyie mimi hapa nyumbani.
Kwa hiyo mimi ningie jikoni nipike, si ndio? Mimi nifanye mazingira yote ya upumbavu kama hapa, si ndio? Wewe upo unazurura tu.
Hujanisikia au?
Ni masikio yangu ama
Ya jirani yako.
nilikuwa kwa namna ipi? Eh? Nisikie vizuri mwanamke. Nisikie vizuri mwanamke. Usitake nikufanye kitu ambacho sijawahi kufanya kwenye maisha yangu. Unaelewa vizuri?
Mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh.
Aisha Kigoma.
Abe.
Wewe naye muda wote ndani kama utumbo.
Nikwambie nini? Kaka ukaja hapo kanichamba, ai yeye anasema mimi nakufundisha wewe malaya. Nakufundisha malaya tunaendaga wote, mimi ndo nakushika kipaja huko. Oya, ongea na kaka yako. Sijui umenielewa? Sipendi na hakome. Yaani aniache kabisa na maisha yangu. Kama nyie mna ugomvi wenu huko kwenu, sio hapa kwangu. Umenielewa?
I said, usinitafute kabisa.
Unasemaje wewe?
Ni vyema ukadange, si ndio? Ukadangike uko ukadanguliwe na wanaume, alafu nirudie hapa kwa kunithibitishia na maneno yako tim tim na kushinda kunipikia mimi chakula. Alafu nakwambia, unaniambia mimi nipike mwenyewe jikoni, si ndio?
Mimi nilitoka kudanga.
Hayo ndio majibu sahihi. Umeenda kudanga na wewe ulikuwa unajiuza wewe.
Kweli umenichoka. Mimi sijatoka kudanga na sijiuzi. Haya mama yako na anadanga mama yako.
Unasemaje? Pumbavu zako. Na hilo ni tena.
Unafikia tu kunipiga mimi wewe? Unafikia tu kunipiga mimi wewe?
Usipigie.
Unijui. Unafikia tu kunipiga mimi wewe?
Niangalie wewe. Nitakuja kukuua mimi. Alafu nipate kesi.
Usifanye mwanaume. Usifanye mwanaume.
Tena kidume wa shoka shababu.
Sawa.
Osha kwa mwanaume shindana na mwanamke.
Na hilo fela. Yaani kwa hilo. Na hapo kwa ufe.
Yaani unakaa unamsikiliza koro. Basi ndio utakuwa akili zako kama koro. Yaani mtu mbeba matakataka njiani humu, anabeba maji kwa binolo kila siku, anapewa 200 mtu mzima kama yule. Alafu unakaa unamsikiliza yule. Yule chizi, kama naye chizi kama yeye, endelea kumsikiliza.
Kaka yako lakini.
Ndugu yangu lakini akili timamu hana. Na yule nitamtoa tu kafara nipate utajiri. Kwa sababu siwezi kuwa na chizi.
Twende ndani tukaongelee masuala.
Kwani ulikosa suluhisho?
Jegwa mwanangu, hiyo hali mpaka lini? Wewe ni mtu wa maumivu kila siku. Yule mwanamke amekupa nini?
Sio hivyo mama. Hicho kinauma. Hicho kinauma sana.
Angalia kila siku ukija hapa unavuja damu. Ukija hapa unalia. Tushakwambia mwanamke mwache akufai wewe. Unataka tuongeje?
Raundi mimi namwacha yule mwanamke, namwacha kabisa yani.
Ya nini uniadhibu?